Naam, ndugu zangu, awali ya yote ndugu zangu kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia uhai na afya na katujalia pia nafasi, bahati ya kumwabudu yeye mpaka wote tumejumuika pamoja, tuko hapa tumeswali swala ya jamaa nyuma ya imamu, alhamdulillah. Alikadhalika pia rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwaendee manabii wake na mitume wake wote aliowatuma katika dunia hii kuja kufundisha utaratibu wa namna gani sisi wanadamu tunapaswa kuishi kwa kufuata misingi na sheria na taratibu ambazo yeye mwenyewe Allah mwenyewe anaweza kuziridhia. Na akamfanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye nabii wa mwisho na mwisho kabisa katika uteremsho wa manabii. Ndugu zangu, mchana tulikuwa hapa tukazungumza swala zima la mambo mengi ya akhiru zaman, tukazungumza Dajjal kafunguliwa, tukasema tutaelezea namna gani kafunguliwa na ushahidi gani kutoka ndani ya Qur'ani na Sunna unaobainisha kwamba Dajjal kafunguliwa, kwa sababu sisi Waislamu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, mimi naondoka, lakini nimekuachieni mambo mawili. Mtakapohitilafiana katika mambo yoyote, mtakapopata kigugumizi katika jambo lolote, marejeo yenu nyote yawe ni kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu. Kwa hivyo Qur'ani pia Allah anasema ndani ya Qur'ani, ukirejea katika sura ya 16 aya 89, Allah tabaraka wa taala anasema hii Qur'ani ni ubainisho wa kila kitu. Bila ya shaka pia maswali mengi ambayo tunajiuliza majibu yake yapo ndani ya Qur'an. Hakuna kitu ambacho nakishuhudia leo. Kuna tukio linaendelea pale ardhi takatifu pale Gaza, majibu ya kinachoendelea pale kwamba nini hatima ya kile kinachoendelea pale, nini sababu, itakuwaje, yanapatikana wapi? Ndani ya Qur'an. Nje na hapo huwezi kuyapata majibu ambayo kamili. Kwa ndugu zangu, twende moja kwa moja kwenye darasa tuweze kuelewana zaidi. Awali ya yote, kabla tujaingia kwenye darasa la kumzungumza Dajjal pamoja na Yaajuj wa Maajuj, ningependa nianze na darasa ambayo imesahaulika, elimu ambayo sasa hivi imefichwa, imefichika sana. Ndugu zangu, elimu hii sio elimu nyingine bali ni elimu ya roho. Leo tukisikia elimu ya roho, ndugu zangu, tunaona labda ni jambo la Wakristo tu ndio wanaojifunzaga hayo mambo ya roho. Sisi Waislamu hatujapewa hiyo elimu. Tena leo ukimuuliza Muislamu anakuambia kabisa kwamba sisi hatukupewa katika elimu ya roho isipokuwa kidogo. Ndugu zangu, elimu ya roho, kutokana na umuhimu wa elimu hii ya roho, Makureishi wale wapagani wa Kikureishi walipoenda kwa Mayahudi kwenda kuwauliza baadhi ya maswali ili waweze kuja kumchallenge Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana Mayahudi ndio walikuwa bobezi kuwapinga mitume, Mayahudi ndio walikuwa bobezi kuwakejeli na kuwafanyia vitimbi mitume. Kwa Makureishi wao walikuwa ni wageni kwenye kuwafanyia vitimbi mitume na kuwakejeli. Kwa wakaenda kwa Mayahudi kuwauliza, sasa ili tumpime huyu mtume wao huyu kwamba kweli ni mtume, tumuulize maswali gani? Walikuwa wanampelekea maswali mengi, ila miongoni mwa maswali ni yale ambayo yameripotiwa katika Suratul Isra kwenda aya nambari 21 pale bila shaka. Wakamuuliza habari kuhusiana na roho. Allah tabaraka wa taala akasema, wanakuuliza kuhusiana na roho, sema, waambie hao Makureishi, waambie nyinyi hamkupewa katika elimu ya roho isipokuwa kidogo. Makureishi wameenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza habari za roho. Jibu linakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, waambie hao nyinyi hamkupewa katika hiyo elimu isipokuwa kidogo. Sasa leo katika umma wetu tulionao Waislamu ndio tunasema kwamba tumepewa elimu kidogo ya roho. Kwa maana hiyo tumejiweka upande wa Makureishi, sio upande wa Mtume. Maana kwamba upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam elimu ya roho pale ndio imeshiba, yeye ndio amejaziwa. Sisi Waislamu tumejaziwa elimu ya roho kuliko hata wao Makureishi, kuliko hata hao wapagani. Sisi Waislamu ndio tuna elimu ya roho. Elimu ya roho ninapoisema wewe tusielewane, maana yake ni elimu ya imani au tauhidi. Ndugu zangu wote hapa tukijiuliza hapa leo, wewe ni nani? Utasema mimi ni Muhammad au mimi ni Hussein, mimi ni Hasani. Lakini mimi sina maana kuuliza wewe ni nani ili nijue jina lako. Sisi wanadamu sisi tumeitwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni wabora.
Ni kitu gani ambacho kinatufanya sisi tukawa ni wabora? Hicho kitu ambacho hata Ibilisi mwenyewe hajakiona. Ndio maana Ibilisi alipoambiwa Mwenyezi Mungu aliposema tumemuumba mwanadamu, baada ya kumkamilisha tukawaamrisha malaika wamsujudie, isipokuwa Ibilisi alikanusha akajivuna. Ibilisi alijivuna kwa sababu hakukiona hicho kitu ambacho kinachofanya sisi tukawa bora. Alipoona mwili umesimamishwa pale na umeumbwa kwa udongo, akasema mbona huyu kaumbwa kwa udongo, mimi nimeumbwa kwa moto, kwa mimi ni bora kuliko yeye. Akajivuna. Kitendo cha kujivuna ikawa ni adhabu, ni hasira na ghasia kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamhukumu. Ndugu zangu, darasa ya roho ni muhimu sana, ni miongoni mwa masomo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatahadharisha na akasema ya kwamba katika kipindi kile zitawajia watu zama ambazo elimu itakuja kupotea. Elimu aliyozungumza hapa kwamba itakuja kupotea hakumaanisha elimu ya fiqhi. Elimu ya fiqhi, ndugu zangu, tunaisoma kila siku madarasa zetu, watoto wetu wanafundishwa kila siku hii elimu, tunashuhudia nguzo za swala, si hukumu za hivi na kadhaa, tunazisoma kila siku. Ndugu zangu, elimu iliyozungumziwa hapa ni elimu ya imani hii ambayo tunaizungumza hapa sasa hivi. Kwa ndugu zangu, twende moja kwa moja kwenye darasa letu la imani. Ndugu zangu, mwanadamu amekuwa mbora kutokana na muunganiko wa vitu vitatu kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha kwanza, mwanadamu kawa bora kutokana na mwili huu ambao mimi tuko nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuumbwa kwenu nyinyi kunapitikia katika siku 120 katika tumbo la mama. Siku 120, kila 40 linapitia katika umbile lake, yamegawanyika katika 43. Mtume anasema 40 la kwanza mtu anakuwa ni pande la damu, 40 la pili mtu anakuwa pande la nyama, 40 la tatu mtu anakamilika na kuliziwa roho, kisha mtu anazaliwa. Katika ile 40 la tatu hutumwa Jibril alayhi salam kuja kupulizia roho katika kile kiwiliwili. Kwa maana kama mwanadamu ni mbora kwa kutokana na muunganiko vitu vitatu: mwili, roho. Yani sisi hapa leo kinachoanza kuumbwa na kukamilika katika sisi ni mwili kwanza. Siku zile 100 na zile siku 120 zile, sema 100 kama na 10, mwanadamu anakuwa ashakamilika, kaumbwa, kashaumbwa, kashakamilika kabisa, kiwiliwili kimekamilika hivi, lakini hachezi wala hasheki, hachezi wala hasheki mpaka anakuja Jibril alayhi salam kuja kupuliza roho, ndio unaona kiumbe kinaanza kutikisika katika tumbo la mama. Ndio maana leo miezi 4 ya mwanzo ya mama kushika mimba hakuna anayeweza kujua ndani ya tumbo la mama yake kuna kiumbe cha aina gani. Hata ukatumia mionzi gani kwenda kuangalia ndani ya tumbo kuna nini, hutoona, labda umpasue ndio uangalie. Hata hao madokta pia watakwambia bana, hapa hamna, huyu ana mimba lakini hatujui ndani kuna kitu gani. Ila baada ya hapo unaweza ukajua hichi ni dume au ni jike, baada ya kuwa kishapuliziwa roho. Japo pia uenda ukafanya hivyo ukamuua mtoto, kwa sababu haitakiwi, unalazimisha. Allah akasema mambo matano nafsi haijui ila Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Miongoni mwamo ni kwamba nafsi haijui nini kimo ndani ya tumbo la mama mzazi, kabeba nini, hamna nafsi inayojua. Sasa wewe unapotaka kulazimisha, mwisho wa siku unashuhudia watoto wengi wanakufa. Mamionzi yale sio mazuri, wewe unalazimisha utaka uone, mwisho wa siku mtoto anakufa. Kwa hiyo mwanadamu kambora kutokana na muunganiko wa vitu vitatu: mwili, roho na cha mwisho kabisa ni karini. Huyu karini ni mwakilishi wa sheitani au tuseme jini. Hadithi inapatikana katika Sahihi Bukhari, hadithi nambari 4845 inaelezea hili sakata zima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema pindi mmoja wenu nyinyi anapozaliwa, anapotoka kwenye kile uzao mama yake tu, huguswa na sheitani, huingiwa na sheitani ambaye ndiye karini. Na kutokana na mguso huu wa huyu sheitani ndio inakuwa ni sababu ya yule mtoto kupiga kakelele, kulia. Huyu mwanasayansi mkubwa wa kwanza kusema hivyo. Kuna wanasayansi leo wanasema mtoto kulia ni inadhihirisha kwamba ni mzima, kwa lazima alie. Lakini mwanasayansi huyu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema kutokana na kuguswa kwa huyu na kuingiwa na huyu sheitani huyu, ndio maana mtoto hupiga kelele, analia. Huyu sheitani, mtume anasema akiingia kwenye mwili wa mwanadamu anaenda kukaa katika sehemu ambako roho inaenda kukaa. Roho ikishapulizwa inaenea katika mwili mzima wa mwanadamu, ila chumba chake ni kwenye moyo.
Ndio maana leo mtu anapokufa, sehemu za kwanza kuanza kupooza ni sehemu za miguu, kwa sababu ndiko roho inapokuwa inaanza kutolewa, kwa maanisha kwamba uhai uko haupo tena. Roho inaanza kutolewa kuanzia kwenye miguu inafika mpaka kwenye koo. Allah akasema kwenye Qur'ani mara nyingi pale tumeona akasema, na pindi roho zitakapowafika katika makoo yao wataona. Kwa hivyo roho imeenea katika mwili mzima wa mwanadamu. Mwanadamu yeye mwanadamu ndio ile roho sasa. Yaani mimi na wewe, huu wa nje huu ni mwili wetu, mwili wangu mimi zaidi, huu ni mwili wangu. Lakini ile pumzi ambayo Jibril alikuja kuipuliza, ile kauli ya Allah, ile ndio mimi sasa. Ndio maana leo mimi nikifa, huu mwili huu hapa mtasema mwili wa ndugu yetu Zaidi kutoka Kibaha. Sio Zaidi katoka Kibaha, maanake Zaidi kaondoka, Zaidi kaja kuchukuliwa na Malakul Maut. Ila huu uliobaki hapa ni mwili wake, sio yeye, ni mwili wa Zaidi. Kwa maana mimi nishachukuliwa tayari. Kwa maana hiyo wewe mwanadamu ni roho, wewe mwanadamu wewe, mimi na wewe hapa tulipo, mimi na wewe ni roho. Hii nje hii ni kifaa maalum au kifaa ambacho tumepewa kuja kutekeleza maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maswali yote ya kilichofanya kazi, yani maswali ya utendaji kazi wa hichi kifaa, huu mwili, atakayeenda kuulizwa ni roho ambaye ndio wewe siku ya Kiyama. Sasa kwamba uliutumiaje ule mwili tuliokupa katika kutuabudu sisi na kututekelezea mambo yetu, uliutumiaje? Ndio wataandaa majibu. Ndio maana kuna mahakama siku ya Kiyama, watu wanaulizwa matendo yao yalikuwaje kwaje. Huyu Kaini, Mtume anasema anatembea kwa kutumia mishipa ya damu. Akishaingia kwenye mwili wa mwanadamu, Abu Daud kapokea, Imamu Abu Daud kapokea akasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sheitani hutembea katika mishipa ya damu, yani katika mwili wa mwanadamu kama damu inavyotembea, kwa maana anapita katika mishipa ya damu. Huyu sheitani akishaingia katika mwili wako, ndiko panakopatikana upinzani sasa katika mle ndani ya mwili. Baada ya mtu kujitambua sasa panapatikana upinzani sasa, maana kazi yake kubwa ni kutia upinzani. Tukumbuke kwamba Ibilisi ni katika majini. Ibilisi ni katika majini. Ibilisi hana sifa ya kuweza kwa wakati huo huo mmoja akafanya kazi mbili, kwa sababu hiyo sio sifa ya kiumbe. Yaani mimi nikakushawishi wewe na wewe na wewe na wewe kwa wakati mmoja. Kwa wakati mmoja tu, yani haiwezekani dunia nzima. Mimi niko leo Tanzania nafanya dhambi, mwingine yupo Algeria anafanya dhambi. Kwa wakati mmoja huo Ibilisi ambaye ni kiumbe hawezi kushawishi mtu ambaye yuko Ujerumani, England kwa wakati mmoja, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana kuna mwakilishi wake katika miili ya wanadamu. Maswahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi wewe, je, huyo Kaini unaye? Huyo shetani yupo hayupo kwenye mwili wako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na mimi pia ninaye. Watu pekee ambao hawakuingiwa na huyo shetani ni Maryam binti Imran alayha salam na mwanaye Isa alayhi salam. Hawa ndio pekee ambao hawakuguswa, hawakuingiwa na huyo shetani, na hiyo ni kutokana na dua ya bibi yao aliyoifanya katika Suratul Imran aya nambari 39 nafikiri, 36 39. Kutokana na dua bibi yao ambayo aliomba, mwenye Mola wangu najilinda kwako wewe kutokana na uzao wangu dhidi ya sheitani. Na kweli bibi yake akajifungua mama yake Yesu ambaye ndiye Maryam, mama yake Isa ambaye ndio Maryam. Baada ya hapo Maryam naye akaja kazaa. Kwa hiyo dua ilikubaliwa, Maryam alikingwa na sheitani, hakuingiwa na sheitani kabisa. Ndio maana yeye hakushawishika kufanya uchafu katika wanawake ambao walikuwepo. Ndio maana akawa miongoni mwa wanawake bora kuliko kabisa. Hata Mtume akauliza, wewe je, huyo Karini una? Akasema mimi ninaye, lakini wangu kasilimu. Kwa hiyo haniamrishi ila mambo mazuri. Wangu mimi ninaye ila kasilimu tayari. Kwa hiyo haniamrishi isipokuwa matendo mazuri. Kwa ndugu zangu, nimezungumza hili swala ili tuweze kuelewana. Sasa huyu Karini akishakuwa katika mwili wa mwanadamu, kazi yake ni kuleta upinzani kwako ili aweze kukutawala, wewe roho, wewe mwanadamu, ili aweze kutumia, apate faida ya kutumia viungo vya mwili wako. Sasa kwa panatokea vita pale, yeye anakushawishi akutawale ili aweze kutumia viungo vyako kwenye maslahi yake. Akifanikiwa kumiliki mwili wako, wewe umepigwa chini, amemiliki mwili wako, manake matendo yafuatayo yatakuwa ni ishara kwamba huyu anayemiliki, anayeongoza huu mwili saizi ni Karini. Utakuta mtu ana hasadi, utakuta mtu anafanya madhambi ya waziwazi, anazini, anacheza makamari, anashabikia mpira, Anafanya matukio machafu machafu mengine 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 mengi. Muda huo ujue kabisa huu muda sio mimi niliyepo hapa, naendeshwa hapa, anaendesha karini. Na mtu ambaye karini ndiye kashika nafasi, ni rahisi mno kupata magonjwa. Tufahamu kuwa Mwenyezi Mungu sio mwenye kusababisha magonjwa kwa wanadamu. Anayeleta magonjwa ni Ibilisi, anayeleta magonjwa ni sheitani, sio Mwenyezi Mungu. Allah yeye anatoa idhini tu. Turejee kwenye sura, nafikiri Nabii Ayubu kwenye Qur'ani anaelezea pindi alipopatwa na msiba wa maradhi, akamwambia Allah, Mola wangu, hakika sheitani ameniletea udhia. Sio wewe umeniletea udhia, sheitani ameniletea udhia, sheitani ameniletea maradhi. Sasa huyu karini akikumiliki, maanake si anatembea kwa mishipa ya damu, na tunajua leo magonjwa mengi yanapimwa kutumia mishipa ya damu, kutumia hizi damu zetu. Ukisema naumwa malaria, utadungwa, itolewe damu iangaliwe kuna nini kinaendelea huko ndani. Ukisema si naumwa kitu gani, wanacheki damu. Kwa hiyo akishaingia, maanake ni rahisi kukutumia, kukuingiza katika vitu vya hatari, mwisho siku unapata maradhi. Anayetoa hivi ni nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukishinda kufuata sasa hizi roho zetu hizi si wanadamu. Allah ametuwekea, ila tumekuwa ni watu wa kupata mitihani ya kusahau sahau. Sasa ili tusiweze kusahau, yani ili tuweze kuwa kwenye njia iliyo sahihi, ndio maana akateremsha vitabu vyake ili kama iwe ni sehemu ya sisi kukumbuka kumbuka. Tu tunasoma soma tukumbuke maelekezo. Maana maelekezo, yani huu mwili ni kama gari, chombo. Dereva kukiendesha ile chombo ni wewe na mimi hapa. Sisi hapa ambao ndo mimi zaidi, roho. Roho ndo dereva kuendesha chombo cha mwili. Maelekezo ya kuiendesha hii gari au hichi chombo yapo kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa mtu kama atasahau maelekezo, inabidi arejee kusoma vitabu vya Mwenyezi Mungu, akumbuke, ajue namna gani ya kuiendesha. Ina maana asipokuwa anaendesha katika misingi ya Mwenyezi Mungu, karini atachukua kiti na mwisho siku ataitumia katika mambo yake machafu. Na mwisho siku, siku ya kiyama utaingia motoni wewe na wewe karini wako, mtakuwa mnazozana pale. Bwana, mimi nilikwambia, wewe ulisema mwenyewe bwana, ulisema wote mnaingia motoni. Faida za mtu ambaye mwili wake unaongozwa na, yani ishara ambazo zitakuonyesha huyu mtu saizi roho ndio inaongoza mwili wake. Yafuatayo yatakuwa ndio ishara kubwa kwamba huyu mtu saizi roho imeumbiwa tabia njema, roho hainaga mambo mabaya. Utaona mtu ambaye amejawa na nuru ya furaha, bashasha, ana mapenzi na wanaomzunguka, anaongea ukweli, hadanganyi danganyi ovyo ovyo. Unamkuta mtu ambaye yani matendo mema ambayo yanafurahisha nafsi yoyote ambapo itaweza kumtizama. Utajua sasa huyu mtu kweli ni muumini. Huyu wakati huu roho ndio inaongoza mwili wake. Hasa kipindi ambacho mimi na wewe leo tuko 50-50 sasa na huyu sheitani. Kuna makundi mawili saizi hapo saizi. Sababu ile kundi la kwanza ili tukisema tuliweke hapa tutakuwa tunajikosea. Kwa sababu kundi la kwanza ni la wale ambao miili yao inaongozwa na roho zao wenyewe 100%. Kwa maana washamshinda nani? Yule karini. Karini hana tena nafasi. Kundi la watu hawa litakuwa halina tena cha kuulizwa siku ya kiyama, isipokuwa ni peponi moja kwa moja. Hamna kuhesabiwa sio nini, wewe ingia peponi, wewe ushamaliza. Kundi la pili ni la sisi hapa watu wa 50 to 50, 50 kwa 50. Yaani kuna muda karini anachukua nafasi na kuna muda karini tunampiga chini. Kuna muda anashawishiwa ufanye uchafu. Kuna muda unakumbuka, hapa nilifanyaje hapa, mbona hichi sio kabisa hichi. Unajikuta unarejea kwa Mwenyezi Mungu, unaomba msamaha, maisha yanaendelea. Na kuna kundi la watu ambao karini ameshika maisha mwili yao kwa 100%. Hawa ndio siku ya kiyama na wenyewe pia watakuwa hawana tena cha kuuliza siku ya kiyama, ni motoni moja kwa moja. Sisi ambao tuko kwenye 50-50 tutakuwa ndio tupo kwenye kundi la nafsi zenye kujilaumu kwamba kwa nini nilifanya kile kitu wakati kilikuwa sio, kwa nini maswali mengi yanakuwa yanakuja. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ndio aina tatu ya sisi wanadamu. Lakini pia faida za mtu ambaye atakuwa ndo kashikilia imani, kama muumini, imani ipo vyema kabisa katika mwili wake, faida yake Allah anasema tumeweka katika kila mwanadamu kundi la malaika ambalo linamuongoza kwa amri ya Allah. Tukumbuke kuwa roho nayo pia ni amri, ni kauli ya Allah. Maana wale makuresha walipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni nini kuhusiana na roho, Allah akaambia waambie kwamba roho ni katika kauli za Mwenyezi Mungu, kauli.
Tukumbuke kuna kipindi cha Nabii Suleimani palikuwa pana kisa cha yule malkia wa Saba, si yule binti yule. Yule binti alitakiwa aje pale kwa Suleimani sababu alikuwa anatawala eneo la mbali huko. Sasa Suleimani alikuwa anaongoza majini na watu pale. Akaambia, enyi wakuu katika majini, nani anaweza kuniletea kiti cha yule malkia hapa kabla mimi sijainuka kwenye hichi kiti changu hapa nilipokaa? Likatokea limoja linaitwa si Liriki si nani, likainuka pale likasema, mimi naweza kukuletea kabla hujapepesa jicho lani, kabla hujainuka hapo, nakuletea hicho kiti sasa hivi hapa, kwa sababu mimi ni mbora, mimi nina uwezo, nimefanya mazuri mangapi. Huyu bwana akajigamba tayari. Kujigamba ni kosa kwa Mwenyezi Mungu, haitakiwi ujigambe. Akainuka muumini tu, muumini kama mimi na wewe, akasema hivi, mimi nitakuletea kabla hujapepesa jicho lako, na hicho kiti kikaja hapo hapo hichi hapo. Muumini kama mimi na wewe, sio jini, sio nani, sio jini, sio nani, kainuka tu, mimi nitakuletea kabla jicho lako hujafumba na kufumbua. Na kweli kiti kikawa kishafika hapa, kakiona. Hiyo ndio faida ya kuwa na imani. Ukiwa na imani unakuwa unakaa kwenye stage ile ya kauli, amri. Kwa hiyo utakaposema kitu, kama imani imepanda, umetilia nia, ile kutia nia, tunataka kitu kiwe saizi hapa, malaika ashakuletea. Ndio maana Masihi bin Maryam alikuwa ni mfano wetu kwamba alikuwa ni mtu ambaye kaumbwa yupo katika ile 100% kwenye imani. Ndio maana alikuwa akiamrisha vitu, sio anaogopa ogopa, sio tunakaa hapo anaambiwa soma Suratul Fatiha utapona. Unasoma hivi kweli nitapona kweli? Lakini yeye alikuwa akiamrisha kitu kiwe kwa idhini ya Allah, katia nia kinakuwa. Mfu afufuke, anafufuka. Mgonjwa amka, anaamka. Imani shekhe ilipanda juu. Kwa yule bwana aliyeleta kiti kwa spidi ya kupepesa jicho, sio kwamba yeye ni mchawi au yeye ni jini, hapana. Imani ilikuwa iko juu. Kwa kitendo cha yeye kutia nia kwamba nataka kiti kiwe hapa, tukumbuke roho ni katika kauli ya Allah. Kwa unapotoa ile nia, ile umetia nia, malaika wana react kama ni amri. Kwa ni spidi ambayo wao walimchukulia kiti kwa haraka kaletwa pale. Ndio msaada ambao Mwenyezi Mungu anautoa kwa waja wake ambao wana imani. Kwa ndugu zangu, mpaka hapa darasa la roho tumefika tamati. Nafikiri tumeelewana au hujaelewana kidogo, na mtu ana swali kwenye hili darasa. Tumemalizana hapo eh?
Ipo swali
Swali ni inshallah.
umesema kwamba binadamu anazaliwa na anapotaka kuzaliwa kuna shetani anakuwa anakuja.
Na haya yanaingia ndani yake.
Kwanza hapo nina swali kwamba sisi Waislamu wakati wa jimai kuna dua maalum pale. Sasa je, ile inakuwa haifanyi kazi au sio kwamba kila binadamu anazaliwa na shetani?
Hapo nimekupata hapo kwamba sisi wakati
Hilo la kwanza. Alafu ukasema kwamba maradhi yanaletwa na shetani, lakini katika moja ya nguzo za imani tunaambiwa tuamini kwamba wema na ubaya wote unatokana kwa Allah, na maradhi ni miongoni mwa mitihani, na mtu akipata maradhi kuna madhambi yanafutiwa.
na sheitani na kadari ya Mwenyezi Mungu yani ndio.
Vipi?
Mashaallah, sawa. Yameisha mawili haya. Ile la kwanza kwamba umesema katika jimai tunafanya dua na tunasema kwamba katika miili yetu tuna yule karini, hapa inakuwaje? Ndio maana hata kwenye kula chakula tunaambiwa mtu asile chakula ile mpaka aseme ile dua asome dua ile ya kujikinga na sheitani. Huyu sheitani kaumbwa katika mifumo ya ndani ya mwili. Huyu katika Ramadhani wanafungwaga wale wa nje wale wanaozurazura, ila huyu afungwe. Ndio maana tunaambiwa tuache kula na kunywa, kwa sababu unakuwa tunampa tabu kidogo, unamshughulisha kidogo, unamtesa na yeye kidogo. Kwa hiyo anakuwa anashindwa hata kukushughulisha na wewe mambo yake, labda kama mlishapanga hapo kabla, kwa sababu anakuwa hana connection ya kupokea ujumbe kutoka kwa Ibilisi kwamba huyo mtu mshawishi hichi kitu. Maana Ibilisi ana kazi ya kuwatembelea asubuhi, bwana wewe huyo utamwambia hivi hivi, wanamalizana hapo, kazi imeisha. Kwa hiyo huko mbele yeye kazi yake ni kukushawishi. Kwa hiyo mkikubaliana mnafanya nani. Tena kwenye swali la ndugu yangu kwamba ndio maana tunaambiwa tusome ile dua, pindi utakapoisoma tu tayari inakuwa ni kinga, yeye hawezi kushiriki na wewe au kustarehe pamoja na wewe kwenye hilo jambo, hawezi tena, kwa sababu ushaomba ulinzi. Ila ukiacha ndio hapo sasa na yeye anaingia sasa, mnakuwa mnasaidizana sasa. Kwa hiyo utakuta mtu amekaa masaa 10, kumbe yake alikuwa saa 1 tu, au mengine yote mwenzake akawa anamsaidia. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kuomba dua katika hatua kama hiyo. Kingine ni kwamba umesema la pili, umezungumza nini?
Umesema maradhi
Maradhi, ehe, mashaallah hapo. Maradhi yanaandaliwa na sheitani, ndiye mtengenezaji, ndiye msababishi mkubwa. Allah anasema kwenye Sura Al-Baqara aya nambari 102, anasema wale watu wa Suleimani walimzulia uchawi kwamba yeye alikuwa ni mchawi, alikuwa mharibifu katika utawala wake, lakini mwishowe akasemaje? Wala huo uchawi hawawezi kumfanyia mtu kitu chochote au wachawi ila kwa idhini ya akitaka Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hata sheitani hawezi. Allah anasema hivi, yeye huyo ibilisi huyo pindi anamhukumu pale atamtupe duniani. Wewe utakuwa na mamlaka, hutokuwa na mamlaka kwa waja wangu. Kwa waja wangu gani ambao wana imani sasa? Kwa kitu chochote ibilisi hana mamlaka pia kwa waja wa Mwenyezi Mungu kukufanya chochote kile, ila mpaka Mwenyezi Mungu aridhie. Hata mchawi yule anataka kuloga naye pia anaomba dua, anaomba pia kuloga ili ukikubali akuloga. Kwa hiyo ibilisi naye pia hawezi kukuingizia wewe maradhi mpaka Allah mwenyewe yani akutahini tu akupime. Sasa nyingine anakuachia, kuna mengi anatulinda nayo, ila kuna muda anaacha tu udhurike, aone utakimbilia wapi baada ya kukutwa na hiyo kitu. Unaona mfano mkubwa Nabii Yakubu, Nabii Ayubu kakumbwa na maradhi yale, lakini kimbilio lake lilikuwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu, tumeishia tumalize, tuingie darasa ya Dajjal sasa. Ndugu zangu, Masihi Dajjal ni miongoni mwa fitna kubwa ambazo tuko nazo kipindi hichi. Kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ni katika fitna nzito tangu kuumbwa kwa baba yetu Adam alayhi salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, amesema kila mtume aliyekuwa kitumwa katika huu ulimwengu alikuwa akitahadharishwa na fitna za kiumbe huyu Masihi Dajjal. Na akasema Masihi Dajjal atajitokeza katika umma wangu mimi huu mwishoni mwa zama, katika umma wangu huyo Masihi Dajjal atajitokeza. Lau kama mimi nitakuwa niko hai, basi nitapigana kuwalinda Waislamu, lakini kama mimi nitakuwa sipo, basi ni jukumu la kila Muislamu kuipigania nafsi yake, na Mwenyezi Mungu atamsimamia kila Muislamu. Habari hizi zimeelekezwa katika Sahihi Muslim hadithi nambari 2939 mpaka unaenda mpaka na 40 na pale kote pana habari za Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazungumza hivyo, kila mtume huko nyuma alikuwa akitahadharishwa juu ya Dajjal, juu ya Dajjal, juu ya Dajjal. Masihi Dajjal huenda wengi hatumjui. Masihi Dajjal sio sheitani. Masihi Dajjal sio ibilisi. Maana sheitani ni sifa ambayo anapewa, hata Dajjal anaweza kapewa, hata wewe unaweza kapewa. Masihi Dajjal sio ibilisi. Masihi Dajjal anafanya kazi kama vile makamu wa ibilisi. Yaani ibilisi ndio rais, yeye ndio makamu wake. Ndio kazi ambayo Dajjal anaifanya. Na Masihi Dajjal, ndugu zangu, kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio lidudu fulani, lijitu fulani, hapana. Mtume anasema ni kijana mtanashati, ana mwili umejengeka kimazoezi, kwa maana kwamba ana ile mwili fulani wa kimazoezi. Mtu wa kimazoezi maana yake amejazia jazia, six pack zipo safi, yani yuko strong kijana. Mtume akasema wewe Dajjal yeye ni kipofu wa jicho la kushoto. Ndugu zangu, darasa la roho sikumalizia hili kwamba hiyo roho hiyo ambayo iko ndani hiyo roho hiyo, hicho ambacho unakiona nje yako hicho, masikio, macho, mdomo, yaani hiyo ni mfano wa kilichoko ndani yako, kwamba hiyo roho nayo inaona, nayo inasikia, nayo inazungumza. Ndio maana sasa hivi hapa tumekaa, wewe uongee na mimi kwa sauti ya nje ya mdomoni, lakini ndani ya roho yako kuna mambo yenyewe, kuna stories zinaendelea baina yako wewe na Karini hapo. Napiga story hapo mnani, kama kuna mwingine ananisema hapo hapo. Na kwa ndani ndani huko. Kwa hiyo roho pia nayo ina hiyo ambayo unaiona nje yako, macho, midomo, masikio, hiyo roho nayo pia inaona. Allah anasema katika Suratul Balad, anasema siku ya Kiyama patakuwa pana watu wanataka kujitetea, atawauliza wanadamu kwamba kwani nyinyi sikukupeni masikio mawili mawili ya kusikilizia na macho mawili mawili ya kusikilizia? Sikukupeni nyinyi hivyo? Macho mawili mawili haina maana hili na hili. Jicho la pili ambalo linazungumzwa hapa ni jicho la ndani, roho. Roho nayo inaona. Hiyo roho inaona kwa nuru ya Allah, kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nje ya hapo, shehe wangu, utakuwa ni kipofu. Kama utakuwa sio mtu ambaye umeshikamana na imani na Mwenyezi Mungu, hawezi kukupa nuru yake. Na nuru yake Allah anatupa endapo tutafanya haya. Mtume anasema yeyote katika nyinyi atakayesoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa atakuwa ndani ya nuru ya Allah baina ya Ijumaa hiyo mpaka Ijumaa nyingine. Huku ndio njia pekee za kupata nuru. Nuru inakuwa inaamsha roho, Roho inakuwa inaona na kusikia. Kawaida ya roho inakuwa inaweza inaona vitu ambavyo hata wengine hawavioni, inasikia vitu ambavyo wengine hawavisikii. Roho hii. Kwa ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema huyo Dajjal huyo ni kipofu wa jicho la kushoto, jicho la kulia. Huyo Masihi Dajjal ni kipofu wa jicho la kulia, anaona kwa jicho la kushoto, ni kijana mtanashati. Ufafanuzi wetu sisi wa hii hadithi ni kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam lugha aliyoitumia kuelezea masuala mazima ya Dajjal na dalili za kiyama kama Yajuj wa Majuj na zinginezo, ilitumika lugha ya ishara. Lugha iliyotumika hapa ni lugha ya ishara. Kwa sababu gani? Kipindi cha maswahaba radhiallahu anhum, lugha ambayo ingeelekezwa, yani lugha ambayo mimi na wewe leo tunaitumia 2023, lau Mtume angelieleza katika miaka ile wasingeelewana, kutokana na mazingira, miundombinu na wakati umebadilika, vitu vimebadilika, kila kitu. Kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika moja ya tafsiri za Ibn Kathir, anasema Masihi Dajjal usafiri atakaotumia itakuwa ni punda mwenye masikio marefu dhiraa 40. Yule punda ana spidi kubwa kuliko mawingu. Hapa nawaambia maswahaba, mimi na wewe ambao tuko saizi 2024 tunamuelewaje huyu punda? Kuna punda anaweza akatoka leo Uturuki akaja Tanzania? Hamna. Kuna punda anaweza akatoka naye hapo kwenda naye bara? Hamna. Punda hawezi kutembea kwenye bahari. Lazima tuweze kutuliza akili kama ambavyo Allah anasema anawapenda watu ambao wanatumia, wanatafakari. Kutafakari maana yake wanatuliza akili kwanza. Ndio maana kuna ibada ya tafakuri katika Uislamu ipo hiyo. Manabii walikuwa wanafanya, anatoka anaingia pangoni, anajituliza kule, anatafakari matukio aliyoona mjini, anatafakari kwa muda wake, anakaa, anapata jawabu, Allah anamfahamisha jawabu. Tafakuri. Kwa hiyo tukituliza akili zetu na kujiuliza, tutapata kufahamu kwamba huyu punda mbona nadharia yake inafanana na kitu ambacho leo kinaitwa ndege. Bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema yule punda na masikio marefu, urefu wa dhiraa 40, alikuwa anakusudia zile enga mbili za ndege, mambo ni kama masikio, na ndege ndio ina spidi kubwa kuliko mawingu. Mawingu yana kasi ndogo kuliko ndege. Mambo ambayo hahitaji hata PhD kuweza kuelewa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumia lugha nyingi za ishara. Kwa mfano amesema Masihi Dajjal atakapokuja, mkono wake wa kulia atakuwa ameshika moto na wa kushoto akashika maji. Na nyingine akasema atakuwa mkono wa kulia akashika moto Jahannam, mkono wa kushoto akashika mkono wa kushoto akashika pepo. Atakayekuwepo wakati huo aachane na yule pepo, kwa sababu ile pepo ndiyo moto, na aende kwenye ule moto mkali, kwani ule moto ndio pepo. Akasema aachane na yale maji, kwani yale ndiyo moto, aende kwenye ule moto, kwani yale ndiyo maji ya baridi. Dajjal hawezi kumiliki pepo, wala hakuna kiumbe ambacho kina uwezo wa kushika pepo ya Allah. Kwanza pepo ya Allah sifa yake ni kwamba mpaka leo hii hakuna kiumbe ambacho kimeingiza jicho lake na kuona pepo yake. Hakuna kiumbe chochote kile ambacho kimeshaingia na kuona pepo inaonekanaje, utamu wake ukoje. Mtume ameenda Miraji, Isra wal Miraji, kaonyeshwa nadharia ya mazingira ya kule, lakini hajaonyesha pepo. Yaani mpaka saizi hamna kiumbe ambacho kimeingiza mguu huko wala kuona. Sasa yeye Dajjal aje akuletee pepo mkononi. Bila shaka hii lugha ya ishara kwamba fitna zake zitakapokuja, muonekano na uhalisia ni vitu viwili tofauti. Yule ambaye atakuwepo wakati huo akatafakari, basi asiridhike na muonekano, bali adili na uhalisia, hata kama ni mgumu kiasi gani, auendee huo huo uhalisia. Kwa ni dhahiri Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema Dajjal atakuwa ni kipofu wa jicho la kulia na ataona kwa jicho la kushoto, alikuwa anakusudia kwamba Masihi Dajjal atakuwa ni hana roho ambayo mimi na wewe tunayo, na ushahidi huu unapatikana kwenye Qur'ani ukirejea katika sura Sad aya nambari 34. Kwa kuwa Dajjal alitahadharishwa katika kila mitume huko nyuma, hata kwa Nabii Suleimani pia naye alikuwa ni mtume. Allah anasema tuliweka mwili usio na roho juu ya kiti cha Suleimani. Ikumbuke Dajjal malengo yake ni kutafuta utawala, yani atawale dunia. Kwa hiyo akataka kwenda katika wakati wa Suleimani ashike, yani ampikwe ufalme wake aushike yeye. Lakini Suleimani akaja akaomba dua akasema, Mola wangu, naomba ufalme wangu huu mimi usije ukautoa kwa mtu mwingine yeyote ambaye ataweza kumtawala na kuwa na nguvu na uwezo kama wangu mimi. Na dua ikakubalika. Allah anasema tuliweka mwili usio na roho, kwa maana Dajjal Ndiye aliyewekwa pale, kwa sababu Dajjal ndiye aliyekuwa akiutamani utawala wa Suleiman, na Suleiman akaomba dua kwamba naomba unilinde uniepushe na hii. Na maulama mufasiruna anasema ilikuwa ni ndoto alikuwa anaoteshwa Suleiman, lakini ndoto za manabii ni wahi, ni ukweli tu, yani alikuwa anaonyeshwa nadharia ya ukweli kwamba kuna mtu anautamani utawala wako. Kuna Dajjal hapa, mtu ambaye hana roho anautamani utawala wako. Sababu angemuona amekaa pale, kwanza angeingia ingiaje pale kwenye kiti chake, naye amekalia pale utawala wake, sangeuliwa na walinzi. Lakini hii ni nadharia katika ndoto anaonyeshwa, na ndoto ni za manabii, ni ukweli, yani anaambiwa, anaonyeshewa nadharia ya kile kitu ambacho kinaendelea kwa wakati huo. Ikumbuke zamani ilipokuwa mna masuala sio ya simu nini, na Allah ana uwezo mkubwa. Yaani sasa hivi hapa lao tungekuwa tuna imani, kuna matukio mengi Mwenyezi Mungu, wewe hata kama huna haja kuwa na smartphone, TV, yaani anakufahamisha kupitia hata ndoto, tumewasiliana na kuonyesha tukio fulani sehemu fulani limetokea, akitaka yeye kama lina umuhimu. Ndio maana tunashuhudia Saidina Umar wakati fulani ameenda, yuko tu pale Madina, anapata taarifa ya kitu kinachoendelea mji wa mbali huko, lakini anapata taarifa kuna kitu fulani hakiko sawa, anaenda na kweli anakuta kuna kitu hakiko sawa upande ule. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza kwamba Masihi Dajjal ni kipofu, alikuwa anakusudia Dajjal yeye hana hii roho ambayo mimi nawe tunayo. Yeye anaona kwa macho ya nje, kwa maana yeye ana, na tunaanza tukashangaa hivi inawezekanaje mtu akawa na roho? Inawezekanaje? Lakini hatushangai leo kuona wapagani hawa wametengeneza robot linakuwa kama mtu kabisa, linatembea na halina hata roho ndani. Linachajiwa tu, linaongea safi kabisa, linaongea vizuri. Kuna robot Sofia huko limaarufu duniani sasa hizi, lina followers kibao huko mtandaoni. Robot hilo, mtu sasa hizi anaenda ananunua mwanamke wa robot, anamkidhia haja zake, anamfulia, anampikia na kila kitu. Mwanamke robot akitoka hapo analichaji na maisha yake yanaendelea. Inakuwa ni ajabu sisi kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo zaidi ya hayo, ila tunakuwa ni rahisi kuamini kwamba mwanadamu ana uwezo wa kutengeneza robot jasadi, mwili ambao hauna roho. Ni msiba ambao tuko nao ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo Masihi Dajjal yeye ni kiumbe ambaye katengenezwa, kaumbwa na Allah, hana roho, yeye ni jasadi, mwili ambao hauna roho. Na uletaji wake wa fitna, muonekano wake unakuwa mzuri sana katika zile fitna, ila uhalisia wake ni vitu viwili tofauti. Sasa huyu Masihi Dajjal, kisiwa ambacho alikuwa amefungiwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, mufasiruna wanatuambia kwamba kisiwa ambacho alikuwa amefungiwa Masihi Dajjal ni kisiwa ambacho leo hii kinaitwa London au Uingereza leo. Walitumia hadithi ya Tamimu Dar na wenzake, walikuwa wamepotea wakati mmoja kwenye mawimbi, walipigwa na wimbi katika bahari, wakapotea, wakajikuta wamezindukana katika moja ya kisiwa. Walipozinduka pale, akaja mtu jasusi. Huyo mtu ameitwa kwa sifa ya ujasusi, kwamba sifa ya wakazi wa lile eneo ni majasusi wakubwa, ni ma intelligence wakubwa, wapelelezi, wana akili kubwa sana kwenye upande wa upelelezi. Akaja pale yule mtu akawaambia, twendeni niwapeleke kwa mtawala wa hili eneo. Akawachukua akawapeleka kwa mtawala wa ile eneo. Fika kwa yule mtawala pale, wakamuona akapigwa minyororo, ana nywele ndefu sana zimefunika mpaka kichwa chake. Baadaye katika ile hadithi ndefu, yule mtu akasema, mimi ndio Masihi Dajjal, na mimi nitakapoachiliwa nitaingia katika kila mji dunia nzima kueneza uovu wangu, isipokuwa miji ile miwili mitakatifu. Mimi nitakapoachiliwa nitaenda kukausha maji ya mto, au leo tunaita ziwa, yale maji ya mto wa Bukhairati Tabari, mimi nitaenda kukausha pale yale maji. Na akasema mimi nitakapofunguliwa ile mitende, zile zao la mitende ya pale Baisani pale Jordan ya leo, nitaenda kuikausha, kuliangamiza, yani nitaenda kuikata, kuikausha. Sasa tuende kwenye utendaji kazi wa maneno yake kuashiria kwamba ni kweli kafunguliwa. Tukumbuke ahadi yake ya kwanza ni kwamba hatoingia Maka na Madina. Hiyo ni kweli na tumeshuhudia katika hadithi nyingi tu mbalimbali. Lingine akasema atakapoachiliwa yeye basi ataenda kuikausha ile Bukhairati Tabari ambayo ndio ziwa la Sea of Galilee Kiingereza. Kiarabu ni Bukhairati Tabari. Sasa fuatilia hali ya kina cha maji ya ile ziwa saizi yameshuka, yamepungua. Aliyekausha ni nani? Na aliyetoa ahadi ya kuyakausha ni nani? Ni Dajjal. Kayakaushaje? Tuendelee kusubiria. Akasema mimi nitakapotoka pia nitaenda kwenye miti ile mitende ya Baisan ambayo ndio Jordan ya leo, na hiyo pia nitakwenda kuiangamiza ile mitende. Fuatilia hali ya zao la tende katika nchi ya Jordan kwa sasa. Wameshusha katika uzalishaji wa tende zao saizi, hamna tena ule kasi yao ya zamani.
Nafikiri wazee wangu tupo hapa tunajua mambo yao ya zamani huko Jordan ilikuwaje kwaje, walikuwa wanazalishaje matende yao na saizi wanazalishaje. Wameshuka saizi. Kazi yote ya Dajjal. Lakini pia Mtume akasema mkiona haya mambo basi mjue Dajjal atakuwa tayari yumo kashatoka, maana haya mambo atayafanya yeye. Na akasema huyo Masihi Dajjal atakapokuwepo kipindi chake atakuwa anapiga ngoma. Akipiga ngoma wanawake watakuwa ndio wanaicheza ile ngoma. Sasa Waislamu tunasubiria basi siku hasa ngoma gani Dajjal? Dajjal katoka Iraq na Syria kule. Ameshika ngoma. Sisi huku Afrika tutapataje? Yaani tuna vitu fulani tukijiuliza kwamba hii ngoma iliyokuwa ikizungumza hapa ni ngoma hii hii tunajua sisi ama kuna kingine cha ziada? Lakini majibu ni kwamba kuna cha ziada, kwa sababu aliposema ngoma, sisi ufahamu wetu, sisi huyu ufahamu wetu na ufahamu wetu sio aya wala sio hadithi. Hivyo mtu ana uwezo wa kutuletea kama sisi hatuko sahihi, akatufahamisha kwamba kilicho sahihi ni kipi, kwa sababu sisi sio Qur'ani, sisi sio hadithi, kwamba tukiongea sisi sio kauli ya Mtume, tukiongea sisi basi imepita. Una uhuru wako pia kufanya tafiti zako ukatuletea mchanganuo kwamba hicho ulichosema sio sahihi, lakini sahihi ni hichi hapa. Sasa aliposema kwamba Dajjal atakuwa anapiga ngoma kisha watakaokuwa wakiicheza ile ngoma ni wanawake, alikuwa anatufahamisha leo ndugu zangu tukio kwamba siku zote tufahamu kuwa anayepiga ngoma ndiyo huwa anakuwa sababu ya kutoka ule mdundo ambao unasababisha wanawake wanacheza. Yaani ndio huwa anakuwa ndio mnadi wa jambo, analianzisha jambo, kisha ule mdundo ule vibe linavyotoka ndio wanawake wana react kwa kulishangilia, kulicheza. Kwa ni dhahiri kwamba alikuwa anatufahamisha kuwa kipindi hicho cha Masihi Dajjal atakachokuwepo atakuwa anaanzisha vitu, ajenda, afu ile ajenda watakaoivaa na kuishangilia na kuishadadia sana ni wanawake. Ndugu zangu, ama mbona hatujaenda mbali sana? Mwaka 2000 na ngapi hapa na 10 hapa kumekaliwa kule mkao kule kikao kule Beijing pale China, wakaanzisha azimio lao kwamba wakaanza azimio walilipa jina la Feminist Revolution, sijui mapinduzi ya wanawake. Huku bara Tanzania pakazuliwa kauli mbiu ya kwamba haki sawa kwa wote, ama tukiwezeshwa tunaweza. Hakuna kitu ambacho ni kibaya sana, yaani mwanamke ndiye silaha ambayo ukiitumia vizuri itakupa matunda na ukiitumia vibaya pia itakupa matunda ya ubaya. Ibilisi au Dajjal pamoja na Ibilisi na wafuasi wake wameibadilisha dunia kuifikisha hapa ilipo kwa kumtumia mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika Kanzul Umma, kitabu hichi ambacho kinasherehesha pia hadithi ya Mtume, anasema kitawajia watu kipindi ambacho mwanamume atarejea nyumbani kwenda kumfunga kamba mke wake na binti yake ili tu kuwalinda na fitna za Masihi Dajjal. Hapa alikuwa anatufahamisha kwamba kipindi hicho cha Masihi Dajjal patakuwa pana mafitna kama haya saizi ya mtoto wako ukimwachia akiendaenda sana, yeye anaweza akavaa hiyo itikadi yake sawa kwa wote, akaja hapa mkawa muelewani. Kwa hiyo kuna wanaume ambao watakuwa hawataki hivyo, kwa hiyo watakuwa wanawafanya wake zao, nyinyi mmeumbwa na Allah, mkae nyumbani, kaa nyumbani, mimi nitawahudumieni. Chakula mimi nitaleta, kitu fulani nitaleta, kaa nyumbani usitoke. Kaa nyumbani wewe binti yangu, usiende huko, usifanye hivi, usifanye hivi, ili kumlinda asije akaingia kwenye fitna. Zamani Zanzibar kulikuwa kuna utamaduni fulani hivi, huku watu wa bara wakiangalia wanaona kuna zile baskeli zina vikapu zile. Watu wa pwani Zanzibar palikuwa pana baskeli zina vikapu kule mbele. Sasa hivi sizioni, nazitafuta. Palikuwa pana vikapu kipindi hicho, mtu anaenda kazini, jioni akirejea anapita zake pale Mwanakwerekwe, anachukua zake vinyanya, visamaki, vinini, anachana kikapu, anapika nyumbani, bi mkubwa anapika, watu wanakula. Lakini sasa hivi ukienda kule Mwanakwerekwe kule wapi, sura unazoona pale nyingi ni wanawake. Ukihesabia pale katika watu 100, wanawake ni 90, wanaume 10. Leo watoto wa kike wanatoka nyumbani ndio wanajazana kule. Kwa mantikio wanaume wengi tumeshinda kusikiza kauli ya Mtume kwamba mwanaume atarejea nyumbani kwenda kumfunga kamba, sio kumfunga kamba umfunge, sio mbuzi yule shehe. Kwamba kumlinda, kumzuia tu, yaani kumbakisha kufuata maelekezo ya Qur'ani na Sunna kwamba bwana, mke wangu wewe nimekuoa, inabidi ukae nyumbani, mimi nitahangaika. Binti yangu kaa hapa usitoke, mimi baba yenu nipo, nitahangaika, nitapata kama ni vitu sokoni nitumeni mimi nikanunue, nachukua naleta. Lakini leo hiyo majukumu tumeacha.
Watoto wanatoka nyumbani tunawapeleka, tunawakabidhi kwa Dajjal. Mwisho siku wanakaa kwenye ndoa zao hawashindi, hawawezekaniki. Tunaanza mtoto sasa amekuwaje huyu? Kumbe tulishinda kuweka limitation ya kuwazuia kabla. Kwa hiyo aliposema kwamba Dajjal atakuwa anapiga ngoma, ile ngoma wachezaji wake watakuwa ni wanawake, alikuwa anatufahamisha tukio la feminist revolution kwamba Dajjal ndiye muasisi wa hii kauli mbiu na hii ajenda, ambao washadadiaji wake wakubwa ni wanawake. Tunashuhudia hata serikalini huko mnashuhudia ambapo wanaongea, inanadiwa sana, wakiwezeshwa wanaweza, mwanamke superwoman, sijui nini nini, vitu kibao, ili kufanyaje kuweza kuipromote. Na wanawake wanaipokea kwa wingi sana. Zanzibar huko kwa haipo zamani, sasa hivi nayo inazidi kupata kasi kubwa zaidi. Hasa Masihi Dajjal alipoingia hapa duniani, kitu cha kwanza yeye kukifanya ni kuharibu haribu mifumo yote ambayo Mtume alikuja nayo yote, ikiwemo kuanzia utawala, uchumi, kila kitu, mpaka hii michezo hii, yaani yeye ndio kaita ya kwake, sio tena ile ya zamani. Michezo yetu ya Uislamu ilikuwa ni miwili tu, kulenga shabaha na kuogelea. Lakini leo kuna kila aina ya mchezo. Yaani wewe kila kitu unachokijua wewe mchezo wake upo. Kila unachokijua wewe mchezo wake upo. Kila unachokijua, mikono ina michezo yake, miguu ina michezo yake, mpaka macho yana michezo yake. Kila kitu na michezo yake. Sasa miongoni mwa fitna kubwa zaidi pia Dajjal akaingiza uchumi wake ambao ni wa fedha. Leo duniani uchumi wetu wa fedha unaitwa petrodollar economy. Kabla ya hapa nafikiri nimeenda mbali sana, sijaelezea Yajuju wa Majuju kwa sababu hao ndio wanaofanya kazi kwa saizi. Dajjal saizi hatumuoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ile ile ambayo inapatikana katika Sahihi Muslim, hadithi 2939, anasema huyo Masihi Dajjal atakapofunguliwa hapo duniani akaja, ataishi duniani siku 40. Katika hiyo siku 40 patatanguliwa na siku tatu za mwanzo ambazo akasema siku moja itakuwa kama mwaka, siku nyingine itakuwa kama mwezi, na siku nyingine itakuwa kama wiki. Masahaba akauliza, hey, Mtume, ya Rasulullah, hiyo siku moja kama mwaka, mimi nikiswali swala zangu tano itatimia kweli hapo? Akaambia pigeni hesabu. Akatoa mwanya wa sisi Waislamu kufikiria, kwa sababu alijua hili swala sio la maswahaba wa kipindi kile, aliwahusu wao. Kwa hiyo akatoa mwanya, piga hesabu. Anayeambiwa piga hesabu sio swahaba, ni wewe sana mimi tunaambiwa piga hesabu. Kwa katika kupiga hesabu kwetu tumpata picha kwamba hizi siku moja kama wiki, kama mwezi, kama mwaka, hivi ni vipindi vya Masihi Dajjal ambavyo atavitumia awali kabla ya yeye kudhihirika na kuonekana pale katika Iraq na Syria pale. Na hivi ni vipindi vyake hivi, kampeni zake, ambapo mpaka sasa hizi kipindi cha kwanza alikitumia akiwa pale pale London pale na Uingereza kipindi hicho. Maana tunashuhudia Uingereza ndio aliyeanzishaga harambee au kasheshe ya kupambana kutaka kutawala maeneo mengi duniani. Wazee wetu tuko hapa miaka 60 na kitu, tunajua hivyo vitu. Mwingereza ndiye aliyekuwa mchokozi, yani anatamani yani yeye ndo ashike kila eneo. Na ndiye alianza na hela ya kwanza kuanza kutumika duniani hapa ilikuwa ni paundi ya Uingereza. Yeye yenyewe ndio ilikuwa ina control fedha zote duniani, paundi ya Uingereza. Na ndiye aliyefanikiwa kuondoa harakati ya Uislamu pale Maka pale. Palikuwa pana Uislamu pale mpaka 1924 rasmi ukawa umeuliwa pale. Walitumia njia gani? Hawakutaka kuingia na maslaha yao, mabomu yao. Kadhini.
Bado.
Hawakutaka kuingia na mabomu yao wala masilaha yao. Waliwatumia tu majasusi. Wale wamebobea kwenye ujasusi, wapelelezi. Wakawatuma watu wao pale, wamvaa kanzu, wamvaa vilemba, wanaona Waislamu kweli hawa, safi kabisa. Wakaanza kwenda kwa Amiri al-Mu'minin kipindi kile pale, kwa Sharifu Hussein. Wakamlaghai pale, tunataka hii eneo ulibadilishe, hatutaki ujiite Amiri al-Mu'minin, tunataka ujiite mfalme katika ile eneo, na tutakupa ile eneo, tutalipa jina lako wewe, yani mpaka tutalilinda, tutalipa jina lako mpaka unaingia kaburini. Inawezekanaje bwana ukawa unaongozwa na kiongozi anayekaa huko Constantinople huko Uturuki huko? Lazima ujiongoze mwenyewe hapa. Lakini Sharifu Hussein akakataa. Wakaenda katika mji wa Najd, wakamkuta bwana Abdul Aziz bin Saudi, wakamshawishi, bwana akakubali. Na kweli bwana akapambana pale, akamuondoa Sharifu Hussein. Na Mtume akasema wakati mmoja, moto utakuja kuwaka katika Najd. Moto manake ni kitu kizito kibaya, vita. Kwa bwana wakapigana, wakamuondoa Sharifu Hussein, bwana akatawazwa pale kwa mfalme, na eneo lile likaitwa Saudi Arabia. Saudi Arabia. Zamani pale palikuwa pakiitwa Jizatul Arab.
au Arabia. Kwa Abdul Aziz bin Saud baada ya kutekeleza matakwa wakamtawaza lile taifa liwe jina lake na pakaitwa Saudi Arabia. Mpaka leo inaendelea bado. Kwa hiyo majamaa ndio walikuwa kwanza kuanza hiyo kampeni. Kwa hiyo kipindi cha kwanza Masihi Dajjal alitumia hawa London. Lakini kabla hujamalizia huku, maana ya mambo kote yanahusika na Yajuju wa Majuju. Hawa Yajuju wa Majuju ndugu zangu pia ni watu kama mimi na wewe tulivyo. Sipendi kesho tukija hapa tuanze kuwazungumza. Ndio maana niwamalizie hapa. Muda pia nitasikilizia kwa walimu wanasemaje, muda kama unatosha tutamalizia, au kama utoshi tutasitisha. Kwa hivyo hawa Yajuju wa Majuju pia ndio askari ambao Dajjal kwa sasa anawatumia kipindi ambacho sisi hatuwaoni. Maana Mtume alisema atatawala siku 40, kabla ya siku 40 patatanguliwa na siku zile tatu za mwanzo. Kisha baada ya hiyo siku tatu kuisha, zile 37 zitakazobaki ataingia kwenye mfumo wa siku yani kama za kwenu nyinyi hapo, nyinyi kama za kwenu. Siku zetu sisi ni zipi na siku za Dajjal ni zipi? Ndugu zangu, siku zetu sisi kiasili, siku inaanzaga alfajiri inamalizika magharibi. Lakini siku za Masihi Dajjal, yeye siku zake zinaanza saa 6 usiku zinaisha saa 6 usiku. Hizi ndio siku za Masihi Dajjal. Sisi siku yetu tunategemea tupate jua ndio tujue hii ni siku. Lakini kwa Masihi Dajjal yeye hategemei jua. Sisi miezi yetu hainaga 31 ni mpaka 30. Lakini kwenye mfumo wake miezi na mpaka siku 31 na haina shida hiyo kwa upande wake. Sasa akasema baada ya hapo ataingia kwenye mfumo wa siku zenu nyinyi hizi kama za kawaida. Kwa mantikio kwa saizi tupo katika kile kipindi cha zile siku tatu zile, tuko awamu ya pili katika zile awamu tatu. Tushatoka kwenye kipindi cha siku moja kama mwaka, tupo kwenye kipindi cha siku moja kama wiki, ambacho cha mara ya kwanza kile cha siku moja kama mwaka aliwatumia Uingereza kupitia mwamvuli wa League of Nations, akafanikiwa kushika maeneo mengi na akaweka chini yake. Sasa hivi anaitumia Marekani kupitia mwamvuli wa United Nations. Hii nayo pia inasaidia kwa upande wake kuwaunganisha mataifa. Ni unafiki fulani anaotumia. Hiyo, sisi tuna umoja wa mataifa nini, wote mkijichanganya mmeingia kwenye 18 zake. Maana anakuwa anafuatilia taifa zenu, anajua kuna hiki kinaendelea kirahisi kabisa, hana shida ya kutumia nguvu nguvu sana. Leo nimepata habari huko Kongo, kuna gari la UN limetoka huko kwenye vita likapata ajali, limedondosha maroba ya dhahabu. Wana msaada wana kuwasaidia wa Kongo vitani, maroba ya dhahabu top kwenye magari. Ndio ujue jamani, hatari sana. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho tupo ni kipindi cha pili. Kipindi cha tatu kijacho ndio kipindi cha siku moja kama wiki ambacho Dajjal ataitumia sasa Israel. Ndio maana sasa hivi pale anafanya maandalizi pale. Anafanya maandalizi ya kuandaa makazi yake pale. Wanamwandalia makazi yake Dajjal akija asipate tabu pale. Pale atatumia Israel na itakuwa kipindi cha mwisho katika vipindi vyake, na atakuja kuuliwa na Masihi bin Mariam akiwa pale pale. Kipindi cha siku moja kama wiki ambacho kinaitwa New World Order. Kwa mantiki hiyo dunia itakuwa ina kijiji kimoja, yani dunia itakuwa ni moja, matawi yani ni kila kitu, serikali ni moja. Hata dini pia italazimisha iwe moja pia. Kila kitu kimoja. Na ndio kipindi hatari zaidi ambacho kinaandaliwa kwa sasa hivi. Kwa Masihi Dajjal miongoni mwa vitu vyake vikubwa ambavyo alivileta vingine ni katika hizi fitna, ni hii fitna ya uchumi alibadilisha. Hizi fedha hizi, tunafahamu fedha kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ni dinar na dirham. Hizi fedha zilikuwa zinatokana na madini 100%. Ndio fedha ambazo zimetumiwa na mitume wengi tangu mitume na mitume. Na hii fedha ilikuwa inatumika kama ni chanzo au sababu ya kubadilishana miamala. Aidha mimi nina ngano, nataka niuze ngano nipate fedha. Nilikuwa napeleka ngano yangu napewa fedha yenye thamani sawa, yani madini, fedha ya madini hiyo ambayo Allah ndo kaipa thamani, yenye thamani sawa na ngano yangu. Lakini kwa Masihi Dajjal kwa sasa kaja akatengeneza makaratasi. Kama leo tunaambiwa kuna hela ya shilingi 10,000 ni karatasi hivi. Tumeambiwa kwamba Dajjal muonekano wa fitna zake na uhalisia wake ni vitu vitu tofauti. Leo tuna 10,000 hapa. Kimuonekano wa nje tunaambiwa ni 10,000. Ila ukiichakata hivi kiuhalisia unapata picha kwamba ni karatasi. Karatasi ndugu zangu waga halina thamani. Kitendo cha mtu kwenda kuitumia ile karatasi kwenda kununua mahindi, kuku labda yule wa kienyeji, ng'ombe sijui, Kitendo cha mimi na wewe kuchukua ile fedha tukafanyia muamala wa kununua mahindi, hata muhindi tu hapa wa shambani, kinatufanya tunaingia katika riba. Kwa sababu gani? Muhindi aliyeupa thamani ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hamna mtu ambaye anasema leo muhindi hamna kitu hapo. Huu hata yaani unaweza kuwa na mahindi yako hapa, gunia zako zimekaa hapo, usitetereke wala nini. Wewe una pressure ya njaa kabisa na hamna anayekupelekesha pelekesha kwenye si tukutuuzie 2000 huu muhindi. Mahindi tuuzie 2000 shefu, mchele wako umeweka ndani pale, hakushughulishi mtu na mchele wako. Yaani hiyo ni hazina yako. Allah kasaipa thamani. Hata madini leo na wale wenyewe wanapigania leo hiyo wanachokifanya hao, washakuwa wajanja, wanajua madini hayawezi kushuka thamani. Ndio maana huku Bongo Afrika wanatuletea makaratasi, wao wanachukua madini. Huko kwao wana mastoko ya madini yamejaa tu. Wanajua sasa hapa sisi tukishakuwa na haya miaka hata ikapita 1000 thamani, yani raha ya pesa ili iwe pesa, pasiwepo na kitu au mtu wa kuiteremsha thamani ila Allah mwenyewe. Leo mimi nikaambia kamera stand ni dinari 100 au dinari 1, hata ikapita miaka 2000 hii kamera stand inabidi ninunue kwa dinari 1 ile ile. Hiyo ndio kazi ya pesa. Lakini katika uchumi wa Dajjal hii fedha haina thamani. Aliyeipa thamani ni yeye mwenyewe Dajjal, kwamba kupitia wafuasi wake kwamba hili karatasi la 10,000 la Tanzania na karatasi la 10,000 la Marekani, la Marekani litakuwa ni kubwa kwa sababu ndio watawala dunia, la kwao litakuwa kubwa, la Tanzania litakuwa dogo. Sasa inawezekanaje kama zote ni karatasi, la Bongo ni karatasi na la kwao ni karatasi, inawezekanaje hili la Marekani liwe kubwa kuliko la Tanzania? Inawezekanaje hapo? Na tujue ndugu zangu, hapo tumepigwa. Hasa leo watu wengi tunachukua hizi karatasi na kununua vitu vya thamani kama vile mchele. Huku wengi hatuli mambo ya sembe tunasemaga, hatulagi hayo mambo, tunakula mchele sana. Unakwenda kununua mchele, tunazungumzia mchele wa kienyeji wa asili hapa, sio ule wa plastiki mnaojua nyinyi ule unatengenezwa pale Pakistan. Unakwenda kununua mchele kwa 10,000 yako ambayo ni karatasi, kiuhalisi yake ni karatasi, kwa maana haina thamani. Maana ile ina thamani lazima Allah ndiye ameipa hiyo thamani. Unachukua 10,000 na kwenda kununua mchele ambao Allah kaupa thamani, unampa yule karatasi. Kupitia muamala kama huu unakuwa umeingia katika riba. Kwa hivyo, kwa nini umeingia katika riba? Ndugu zangu, katika milango ya riba iko zaidi ya 70. Mlango pekee ambao tunaujua wengi hapa ni mlango huo mmoja wa riba ya ongezeko la thamani, kwamba ukikopa 2000 ukaambiwa urudishe 2500, unajua nimekula riba. Hii inaonekana utaikimbia kimbia kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema aina kubwa zaidi katika riba, milango mikubwa zaidi wa riba ni Muislamu kumvunjia heshima Muislamu mwenzake, na mdogo kuliko ni Muislamu kwenda kulala na mama yake mzazi, kumuoa mama yake mzazi. Namna gani ambavyo mlango wa riba, dhambi ya riba ilivyokuwa nzito ndugu zangu. Yaani riba nyepesi mtu kuifanya ni yeye kwenda kumuingilia mama yake mzazi. Alafu tunachukulia swala la riba ni rahisi. Tunashuhudia hapa riba kubwa hiyo ya kuvunjiana heshima inafanyika na Waislamu na mashehe kabisa, na hakuna hata hofu wala uoga. Mashehe kila siku kwenye mimbari ni kuvuana nguo. Huyu anamsema katoto kale hakana akili, kale akapo hivi, mtu mzima huyu anaambiwa katoto kale, wale sio kwa hivi, wale madude gani, wale manini, wale, yani wazi wazi Waislamu wanavunjiana heshima bila shida, bila uoga. Hasa katika aina za riba kuna riba ya punguzo la thamani ambayo inahusisha mtu kutoa kitu ambacho hakina thamani kupewa chenye thamani, au kutoa chenye thamani kupewa kisicho na thamani. Hii riba kipindi fulani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inataka ifanywe na maswahaba, tena alikuwa ni nafikiri alikuwa ni Bilal kipindi hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemuita wakati mmoja akamwambia, hebu njoo kwanza hapa tupige story, maana huwa anawaitaga, anapeleka ujumbe, anaita gavana wa kule au kiongozi wa kule au amiri wa kule, njoo hapa kwenye sehemu yangu nyumbani, wanajadiliana pale. Sasa alipoenda pale safari, Bilal akaambiwa, akawa anatoa sasa taarifa za kule kwamba mimi kule kwetu tuna tende moja maarufu sana ya inaitwa janibu. Tende zina daraja zake ndugu zangu, sio kila tende unaokula wewe na mimi tukafikiri ndio ina daraja la juu. Kuna tende nyingine naambia Mtume anasema ukila inatibu mpaka magonjwa kabisa, na kuna tende unakula yangu hii tu kinywa kiwe chilaini tu, usikie sukari sukari basi. Hizi ndio ambazo mimi na wewe tunakula huku Zanzibar wapi, ila zile zenyewe zile wanakula wenyewe sasa, ambao wanajijua huko. Ukiambiwa tende moja kilo moja 100,000 utanunua? Huwezi kununua. Wanakula wenyewe ambao wanaelewa sasa.
Sasa hiyo tende ya janibu, anasema sisi huwa tunaambia wale wenye tende ambazo zina daraja ndogo ya hilo, yani zile tende duni, watuletee kilo 2, yani watuletee mara mbili ya kipimo cha janibu. Yani mfano sisi tuna kilo 2 za kilo 1 janibu, tuleteni kilo 2 tuagee hii moja. Pamoja na kuwa zile tende ni duni na janibu ni ina thamani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, we Bilal, wacheni hiyo, kwa sababu kufanya hivyo mnakaribia mlango wa riba. Msifanye hivyo, bali waambieni watu wenu wawe wanauza hizo tende zao duni, waje na fedha wachukue hiyo janibu, kwa sababu kufanya hivyo mnakuwa mpo kwenye riba. Sasa leo mimi na wewe tunatumia kitu ambacho fedha hii kufanya miamala, fedha ambayo haina thamani, tunaenda kununua vitu ambavyo vina thamani. Kupitia hali kama hii, Masihi Dajjal katukamata. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika Sunan Ibn Majah, anasema kitawajia watu kipindi ambacho hapata kuwa na mtu juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa atakuwa anakula riba. Yule ambaye atakuwa hali riba atapatwa na vumbi lake. Kwa maana kwamba yule ambaye atakuwa hatumii huu mfumo wa fedha za karatasi na za saizi hizi, huyo mtu sijui atakuwa katika hali gani. Hebu mniambie nyinyi, nani ambaye atumie na akiwa asipotumia atakuwa kwenye hali gani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutoa hukumu, ila akasema, katoa taarifa kwamba kuna kipindi kitafika patakuwa pana duniani hakuna mtu ila atakuwa yupo kwenye kula riba. Hapa alikuwa anatusikitikia. Ndio maana habari za Masihi Dajjal Mtume amezieleza kwa analia, anatoa na machozi. Mpaka anasema mimi nikiwepo nitakulindani naye, ila nikiwa sipo basi ni jukumu la kila Muislamu kuilinda nafsi yake dhidi ya Dajjal. Sasa pamoja na kuwa tumeingizwa katika huu mfumo wa hizi riba, adhana inshallah. Basi tumalizie adhana hapa inshallah, kisha tumalizie tuagane, kesho tena tutaendelea tumalizie tukobakia, au mnasemaje ndugu zangu? Inshallah subiria hapa piga adhana kisha Naam ndugu zangu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hivyo tuliishia kwamba uchumi ambao tuko nao kwa saizi ni uchumi ambao ni wa riba. Masihi Dajjal kashafanikiwa tayari kutuingiza wengi katika dhambi hii ya riba. Mbaya zaidi, wengi katika sisi hatujui. Licha ya kujua pia, huenda tulikuwa tunafikishiwa ujumbe tukawa hatuuzingatii, au ndio leo tunafikishiwa huu ujumbe. Sasa pamoja na kuwepo kwa ulazimishwaji wa kula hii, kufanya hii dhambi ya riba, leo kuna Waislamu pia wanaendelea kuongeza kuni kwenye moto. Leo kuna ofa zinakuja mbalimbali mitaani mwetu, wapi za kukopeshwa mikopo sio ya nini, tunakupa sio laki 4, utatoa sio fidia laki ngapi mbele, sio laki 5, laki 5. Mikopo inakuja huku, tunahamasishwa tukope, ile inakuja mingi tu hapa, tunahamasishwa. Sasa wewe Muislamu kufanya kukubali ule mkopo, yani wewe badala ya saizi tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu atusamee, hata tukiondoka hapa leo Allah atusamee madhambi yetu kutokana na hii hali iko nje ya uwezo wetu kuja kulazimisha kutumia hizi fedha. Tukumbuke hata kuna vijana wengine wapangoni waliishi katika maisha ya kipagani, lakini wapagani wa kipindi hicho walikuwa wenyewe bado hawajaingia kwenye ufisadi ambao wanaofanya ufisadi watu wa saizi, hawa wapagani wa saizi hao, kwamba wao walikuwa bado wanatumia fedha za asili za madini, sio tena kuingiza makaratasi. Yaani hawa jamaa ni mafisadi tangu dunia hii, hakuna fisadi kama hao. Kutumia karatasi kufanya hela, yaani huo ni ujambazi ambao hujawahi kufanya dunia nzima tangu kuumbwa kwa dunia hii. Huo ujambazi ni wa hatari. Sasa pamoja na kuwa tumelazimishwa kuwa katika huo mfumo wa riba, kwamba hakuna anaweza kujitoa au kuleta mfumo wake saa hizi, kwa sababu hii ulete mfumo wako wa kifedha, labda upigane na Marekani watoe au Magharibi watoe, ndio uingize mfumo wako wewe, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa pamoja na hivyo, kuna Waislamu tunaendelea kukoleza moto kwenye jiko, tunachukua mikopo mingine ambayo ina riba zake za wazi wazi, tunazijua tu. Nikichukua 20,000 nikaambiwa nilete 21,000 nimekula riba za wazi wazi, bila hata yani unajitakia mwenyewe, yani sio umelazimishwa. Ndugu zangu, siku ya Kiyama hiyo roho yako itakwenda kuulizwa. Wewe tujue kabisa mwanadamu asili, yani wewe mwanadamu, wewe ufi, mimi na wewe hatufi. Yaani wewe ni kiumbe ambaye umeumbwa kuishi milele hapa duniani na huko akhera. Wewe na mimi hatufi, sema kuna mapitio maalumu. Nitapitia tumbo la mama, Nitatoka duniani, nitakaa kwa muda, nitakufa, nitaingia kaburini, nitawekwa, nitatolewa tena, nitahukumiwa, imma nikaishi milele ndani peponi, imma nikaishi milele motoni. Allah tukinge na moto. Sasa wewe ufi milele. Sasa unachokifanya hapa leo usione kama unafanya kama vile kipofu, uone, usikizi, unanilii. Wewe ndio kipofu, lakini pembeni yako kuna wajumbe. Allah anasema tumeweka, hakika tumeweka wajumbe ambao ni waandishi maalumu katika kila nafsi, kila mwanadamu hapo ana wajumbe maalum pembeni yetu. Tuko nao hapa, wako pembeni wanaangalia. Huyu ameongea hichi, kaongea hichi, wanaandika. Lakini kutokana na kuwa sasa hivi imani zetu ziko chini, inafika hatua mpaka mtu hata hiyo wajumbe hao hata hana habari nao kwanza. Anasahau kabisa kama kuna malaika pembeni hapa. Atakuwa amesahau kwanza. Kwa sasa atakuwa nakula lunch kwanza, kwa nikafanya hichi kitu hichi. Wale awali shekhe, wale wapo roho yangu, wale wapo katika mfumo wa roho. Roho ndugu yangu inaweza kukaa hapo miaka hata elfu ngapi hapo, yaani roho kwa uwezo wa Allah haili, haifanyi nini, inakaa tu. Roho yangu sio kama na kiwiliwili. Hii mwili hii ndio tuko nao sisi, ndio tunakula chakula. Malaika wenyewe hawali chakula. Ndio maana Nabii Ibrahim alayhi salam kipindi kile ametembelewa na malaika pale nyumbani, akaenda kuwachinjia kondoo aliyenona safi, akawekea pale, jamani tuleni, sisi ni wajumbe wa Mola wako, hatuli. Malaika wenyewe hawali, kwa sababu wenyewe katika mfumo wa roho. Kwa hiyo ndugu zangu, Dajjal kabadilisha mpaka huo mfumo wa uchumi wenyewe. Na mwisho kabisa, si mwalimu akaenda wapi, ningemalizia hapa swala la Yajuj Majuj, ili kesho tukija tena inshallah tumalizie tu, au nielezee pia inshallah, itakuwa shida muda mfupi tu, au kuna maswali kidogo inshallah kuhusiana na darasa ya Dajjal, maana nimeongea muda mrefu, pia kuna mwingine amesikia ana swali anataka kuuliza, unaweza kuuliza pia inshallah ili tuweze kujua tunaendelea ama tuna macho kwa tunaruka, kumbe mtu ana swali pia angependa kuliuliza kuhusiana na darasa. Karibu inshallah tusikilize mwenye swali hapo, tumsikilize ili tuweze kuendelea. Naam ndugu yangu.
Kuhusiana na hii riba, riba tunajua sasa hivi ni mfumo, kwa sababu katika mihangaiko yetu ya kila siku, manake huwezi ukaepuka swala la riba japo kidogo, aidha utalazimishwa au utaingia huko.
Au utakuingia mwenyewe.
Sasa ikitokezea labda nishajua kwamba kitu fulani nilivyokipata nilivyokimiliki, manake kilikuwa kina riba ndani yake, ukiachia istighfar, labda kuna fidia yoyote unaweza ukafanya.
Sasa kwa hiyo hicho kitu saizi ushakiacha, ila zamani ulikuwa unajua unafanya kina. Allah anasema katika Suratul Maida, wale ambao wameamini na wakatubia kwa Mola wao mlezi hawana lawama, au yale ambao walishafanyaga huko nyuma, yani hawalaumiwi kabisa. Yaani kama ulifanya kitu kabla ya kutubia kibaya na ukatubia, manake Mwenyezi Mungu anabadilishaga yale matendo yako mabaya, anaingiza katika mizani ya malipo. Yaani ndio fadhila zake anazofanya yeye. Kwa hiyo uliofanyaga huko nyuma na ukajutia nimeyafanya, kama wewe uliyemdhulumu au utakuwa unakifanya hicho kitu hakikufuati wala hakikujii kuambia, labda hemu, kama ulimdhulumu mtu kabla hujatubia, umetubia yule mtu uliyemdhulumu namjua kabisa ni bwana Yasini, huyo nyumba ya pili hapa, huyo lazima umlipe shehe. Anakujia kabisa, bwana nipe langu bwana, lazima umpe. Lakini kama ulifanya kosa ambalo aidha ulikopaga, ulidhulumu, ule mdhulumu hauko naye karibu, labda mathalan kafa, hayupo, hafanyi nini, ila baadaye ukaja ukafanya tauba, kuomba tauba, Mwenyezi Mungu anasema kwa yale ambayo yaliyotangulia huko nyuma mliyofanya hapo kabla, hamtakuwa na lawama maadamu umefanyaje, umetubia. Kwa hiyo inshallah ndugu yangu umenifahamu au kuna la ziada kwenye hili swala hapa? Ustadh?
Yaani sema nimefahamu alivyo, kwa maana kwamba najua kwamba nguo hii kama nyumba hii imejenga kwa pato la riba, nini hukumu yake?
Mimi nimemjibu kutokana na ufahamu wangu pia. Kama ustadhi pia utakuwa na la ziada kubwa zaidi, nyinyi mmetuzidi kwenye elimu, unaweza mkatumai. Nimeona kwenye Qur'ani katika Suratul Maida Allah amesema hivyo. Kwa mimi nikaona swali lake na jibu naliona hapa yanaendana kwamba mtu ambaye kafanya kosa huko nyuma, mathalani kama hivyo alivyosema, alikuwa na kitu ambacho kinamtengenezea kula riba, na baadaye kaja kugundua na akaomba msamaha kwa Mola wake na akasema mimi sasa sitaki tena kutumia hicho kitu.
Ama mathalan nilikuwa na kampuni ya kukopesha, labda wewe sijakuelewa kitu gani kinaendelea au ushakimaliza ukakiacha.
Kama alivyosema ustazi, pengine mfano nimejenga nyumba lakini hii nyumba nilipata pengine kwa mikopo ya riba, Lakini sasa hivi nishastaghfiru na ile riba pengine sifanyi tena.
Mikopo ya riba.
Je, ile nyumba kuna fidia yoyote naweza nikatoa manake ile nyumba ikawa safi?
Naam. Sasa kwa sisi kwa uelewa wetu si mdogo, kwa kipindi ambacho tuko nacho hakuna dola, hakuna serikali ya Kiislamu, hakuna umoja, hakuna amirul mu'minin kwamba patakuwa pana, hakuna baitul mali, hakuna sui kiongozi ambaye anaweza akakupa kauli kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ufanye hivi na hiyo kitu kifanya ukapeleka wapi ukapeleka wapi. Binafsi mimi sije kunukuu kisa wala kadhia kama hiyo kwamba kuna mtu alifanya dhambi akaambiwa baada ya kutubia hiyo dhambi yako chukua na nilio hiyo, kama umejenga nyumba toa kiasi fulani peleka sehemu fulani. Hiyo mapenzi yako wewe ukitaka, lakini sije kuona mimi kwa elimu yangu mimi ndogo sijaona sehemu mtu ameambiwa kama umejenga nyumba utoe kiasi kidogo katika ile hela ile nyumba umejenga, uende ukafanyaje, uende ukatoe fidia. Kama kuna la ziada inshallah tuendelee, maana mimi bado naendelea kusikiliza. Ila mimi kwa upande wangu tangu mimi nimepitia pitia vitu je kupata hicho kisa kwa kweli. Kama kipo inshallah ustazi wetu hapa anaweza akakujibu pia au akakufahamisha pia, si ndivyo ustazi? Ustazi hapa yupo pia anaweza akalizungumzia swala, maana swala pia unajua kwenye elimu kuna wabobezi wa fiqh, kuna watu ambao pia kwenye fani ya sheria wamekaa vizuri. Sasa swala lako limekaa kwenye mlengo wa fiqh, kwa kuna wabobezi ambao pia tuko nao. Kwa hiyo wapo ambao pia wamebobea sana katika hilo swala. Kwa hiyo inshallah kuhusiana na darasa ya Dajjal na kurudi nyuma, ndio.
Nauliza kidogo bwana. Tumesema ngali toka kidogo sana kama Dajjal Majuj wa Majuj, maana kwamba ataranda katika sehemu zote isipokuwa miji miwili ambapo ni Maka
Na Madina.
Lakini sasa leo tunaposhuhudia, tumetaja hapa sanamu ambayo inaitwa Sofia, tuliangalia kwamba limo la ndani ya Saudi Arabia, lakini vile vile tunaona kwamba matamasha ya muziki takriban kila wiki, kila siku yanafanyika ndani ya Saudi Arabia.
Yeah. Ndio. Ndio.
Tukatizama kwamba makafiri ambao katika ardhi ya Hijazi ndani ya Maka haramu kwa mujibu wa Uislamu kuishi pale, lakini kwamba wana eneo kubwa la ardhi wanaishi na wanafanya wanapotaka wenyewe.
Wewe kuishi pale.
Tunashuhudia Muhammad bin Salman hivi sasa hivi anasema Maka anataka kuigeuza kama Ulaya, na tayari kashaanza kampeni juzi, kaika rasmi kwanza vileo kuingia pale na ruhusa kila kitu. Sasa vipi shekhe, na mwaka 2030 32 naambua kombe la dunia linapitwa pale. Shekhe, vipi hapa kwamba kule hakugusi na vishiria zote zinaonyesha nini?
Mashaallah, ndio. Majibu ya swala ambalo umelizungumza kwa ufahamu wetu au ufafanuzi wetu sisi ni kama hivi. Masihi Dajjal hatakuwa na uwezo wa kukanyaga Maka na Madina, lakini hakuna dalili wala ushahidi wowote wa Qur'ani au aya kwamba Yajuj wa Majuj hatakanyaga Maka na Madina. Masihi Dajjal askari anaotegemea yeye kuwatumia, nafikiri darasa yake sijaelezea, ningeelezea hata hili swali tungekuwa tupata jibu, ila sijaelezea swala la Yajuj wa Majuj, lakini niongelee kwa ufupi kwa sababu nitalielezea hata kesho inshallah. Sasa Yajuj wa Majuj ndio askari wake ambao anawatumia na ndio waliowatumia hata kuondosha dola ya Kiislamu, na ndio mpaka saizi anawatumia kuendeleza kuingiza harakati zake za uchafu uchafu. Yeye hata kanyaga pale, kuingiza mguu wake pale hatuwezi. Yeye kama yeye. Lakini fitna zake aliahidi atazieneza ulimwenguni kote. Kwa maana Saudi Arabia pia nayo iko ndani ya ulimwengu. Atakayeingiza hizo fitna ni nani? Ni hawa askari wake Yajuj wa Majuj. Tunashuhudia pale ilikuwa ni taifa ambalo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliishi pale. Si rahisi kushuhudia leo hii imekuwaje, mbona wanabadilisha njia, mara wanafuata mila za kipagani. Kiongozi wao pale alipo pale ni miongoni mwa viongozi ambao walishaishi maisha ya kizungu kizungu sana. Ameishi maisha ya kistarehe starehe sana, ujana ujana mwingi, yani ukimfuatilia unamjua style style zake, ujana ujana mwingi, starehe starehe nyingi. Yani wako hapo yani wananani, na mpaka saa hizi pia pale pana mvutano mkubwa pale unaendelea pia swala zima la yeye kuwa kiongozi pale. Kuna mvutano bado unaendelea pale. Kwa hivyo mimi ninachokifahamu, Kwa mujibu wa ufahamu wetu ni kwamba hiyo maneno ambayo anaongea ni kama vile maneno fulani, yani ya tunataka kusema maneno ya kijiweni, hataweza kuiuza ile Maka wala ile yani, hataweza kuiuza ule mji wa pale, kwa sababu hivi karibuni tunavyoongea ujio wa Amirul Mu'minin ambaye ndio wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemzungumza, ambaye ni Imamu al-Mahdi, upo karibu. Na tunafahamisha pia miongoni mwa upatikanaji wake ni kwamba ataenda kufanya tauba, kwa maana kuna makosa atagundua kayafanya kama kiongozi. Mtume anasema patakuwa pana mshika hazina katika pale Maka pale, patakuwa pana mshika hazina. Huyo mshika hazina atakufa. Akikufa huyo patatokea mzozo pale, ndipo Imamu al-Mahdi atatoka pale ataenda Madina. Akienda Madina atarejea pale tena katika Kaaba kwenda kufanya tauba, na hapo ndipo patakapokuja watu kuja kumfahamisha kwamba wewe ndio Imamu al-Mahdi. Darasa lake ni refu sana, lakini kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume, namna alivyo na vitendo vyake na alivyokuwa na background yake, sisi ni moja kwa moja katika watu wa akhiru zaman tunampoint kwamba ni yule bwana MBS pale, bwana Salman, vitendo vyake. Mtume anasema yani kabla ya hapo ni mtu ambaye atakuwa alikuwa anajisahau sana, ndio maana mwisho wa siku ataenda kufanya tauba kwa Allah na tauba itakubaliwa kutokana na matendo yake. Mfalme ambaye tunazungumzia kwamba atakufa kabla ya kujiwa Imam al-Mahdi, tunashuhudia pale kuna baba yake ambaye ndio kiongozi, sasa anashughulishwa na magonjwa pale, yeye ndio akashikilia kama vile yupo pale kama ndio kutoka kamshikia baba yake. Mzee anashughulishwa na magonjwa, na pale pana mzozano unaendelea mdogo mdogo wa watu wengine hawataki kabisa Salmani awe mfalme pale wa Saudi Arabia, hawataki kabisa. Kwa bila shaka inshallah mzee yule pale akifariki itakuwa ni sababu ya karibu sana kuonekana kwa Imamu al-Mahdi. Yaani sema vuguvugu linaendelea pale haliendelei kimakosa, ni maandalizi ama ni tunaelekea katika mwisho. Tumeshazungumza mambo mengi sana kuhusiana na kwamba tupo katika mwisho, tunaelekea katika kiyama. Tumezungumza kwamba tupo katika zama za mwisho. Kwa hiyo ni maandalizi, preparation. Darasa yake inshallah nikipata wasaa nitalizungumza hapa. Nimeongea vidokezo vichache na tujaelewana wengi, lakini inshallah tukipata muda darasa lake pia tutalizungumza. Naam. Kwa ndugu zangu, mpaka hapa muda pia umekatika. Mimi nimalizie kwa kusema ndugu zangu, nashukuruni sana kwa ambao tumekuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Allah awalipe kheri kwa muda wenu ambao mmeutumia kuwa hapa, na Mwenyezi Mungu atujalie pia tuwe ni wenye kusikia, tuwe ni wenye kuyafanyia kazi haya ambayo tumeweza kuyasikia. Kila mmoja alikuwa jambo lake hapa angependa akalifanya, lakini katega sikio kwa ajili ya kusikiliza ujumbe gani huu ambao tumeambiwa utakuwepo hapa leo. Kwa mimi nashukuru sana, nitumie fursa hii kuwashukuru sana. Allah alipeni kheri. Mimi sina cha kuwalipa kwamba nitasema bwana ulikaa masaa mangapi, chukua hii. Hapana, sina cha kuweza kuwalipa. Nimalizie kwa kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane kesho inshallah pia baada ya magharibi. Tumalizie inshallah kesho baada ya magharibi.